Karibu tena katika ibada yetu ya ndoa yenye ushindi, na leo tunaendelea mahali pale ambapo tuliishia jana. Wacha tuombe. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naomba rehema na neema zako zitufunike na uweza wako na nguvu zako zikawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaenda kinyume na kila roho za uharibifu katikati yetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba tuwezeshe kupokea kutoka kwako sawa na makusudi yako siku ya leo, na utuwezeshe na utupiganie na utuongoze katika jina la Yesu. Asante Roho Bwana kwa rehema na neema. Sifa na heshima ni zako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, amen. Amen. Karibu tena katika kipindi hiki kama nilivyokwisha kukukaribisha, na leo ninaendelea mahali pale ambapo tuliishia jana, na tukasema ya kwamba kuna kwenye ndoa nyingi zinaathiriwa na tabia. Tukasema ndoa nyingi zinaathiriwa na tabia. Kuna baadhi ya tabia ambazo ukiangalia ndoa zimeathiriwa. Unajua haya mambo lazima tujue kuyaangalia. Nimekuwa nikielekeza kwa habari ya mambo ya rohoni kama mapepo mahaba, na nitakuja kueleza pia huko mbele chanzo cha hizi tabia kubadilika ni zipi. Kwa hiyo tutaelekezana vizuri kwa nini hizi tabia na zinabadilika, na ukiona zimebadilika hivi ufanye nini, ukiona zimebadilika hivi ufanye nini. Kwa hiyo tutaelekezana huko chanzo cha tabia hizi kubadilika ama mtu kuwa na tabia mbaya. Lakini tukasema jana ya kwamba kuna tabia hii ya kununa ambayo watu wengi sana wanailalamikia. Unakuta mtu anakuwa na tabia tu ya kununa. Sasa kama ni wewe una tabia ya kununa, acha kuanzia leo, kwa sababu pia unajihatarisha mwenyewe. Watu wengi wanaopenda kununa nuna hawawezi wakawa rohoni, kwa sababu huwezi ukawa rohoni kama ndani yako ni mtu wa kununa, ni mtu maana mtu anayenuna muda wote yuko najis. Kwa hiyo hawezi akawa yuko rohoni. Huwezi ukajiita a spiritual man ama ukajiita mtu wa rohoni kama wewe ni mtu wa kununa nuna. Watu wengi ambao wana uwezo wa kutembea rohoni na kutembea kwenye nguvu za Mungu ni wale watu wenye asili ya kutopenda kununa, kwa sababu muda wote wanaruhusu ile flow ya Roho Mtakatifu kuendelea ndani yao, kwamba kunakuwa kuna uwepo wa Roho wa Bwana kuendelea ndani yao. Kuna mazingira ambayo yanamzuia Roho Mtakatifu kukaa ndani yao, na moja ya mazingira hayo ni tabia ya kununa. Huwa inasababisha Roho Bwana anakaa mbali na watu wengi. Kwa hiyo unapokuwa kwenye ndoa, epuka sana tabia za kununa hizo, epuka sana, zikimbie sana. Na tukasema pia masuala ya ugomvi, kwamba mapishano yanaweza yakaja, kuna hali fulani hivi ya mikwaruzano imeweza ikatokea hapa dakika moja, lakini hakikisheni ndani ya dakika moja hiyo hiyo mambo yanaisha na kila kitu kinaendelea. Hii hali ikitokea ukaimaliza haraka, basi wewe utakuwa ni ule mtu ambaye hapendi kupalilia ugomvi. Nitolee mfano, umetoka outing, kimetokea tu kitu kidogo pale kimewakwaza, basi hakikisheni kile kitu kinaisha ghafla, sio kile kitu kinaendelea kinaendelea, mnarudi nyumbani mnakiendeleza, kesho tena mnaamka mnakiendeleza. Sasa hiyo hapo huwa inaleta shida. Kwa hiyo jaribu sana kuyamaliza mambo haraka na mambo yasichukue muda mrefu kwa ajili yako. Tukasema kwa ajili yako, kwa maana unakuwa unatembea rohoni, lakini kwa ajili ya mwenzi wako, lakini pia na kwa ajili ya Mungu. Ili Mungu aweze kukaa katikati yenu, lazima hayo mambo yasipate nafasi. Ndivyo tulivyojadili jana, lakini leo tutajadili tabia nyingine ambayo pia huwa inawatesa watu wengi, ni hali ya kiburi. Kuna watu wana viburi, eh? Kuna mtu ana kiburi, eh? Kiburi. Kuna ugomvi, kupalilia ugomvi, lakini kuna mtu ana kiburi. Unakuta ana kiburi tu, yani ana kiburi kiasi kwamba kinamfanya mpaka mwanamke ama mwanaume anakaa tu hivi anamwangalia. Unakuta mwanamke ana kiburi ama mwanaume ana kiburi. Kiburi ni ile hali ya kuto kufanya kitu kwa makusudi. Yaani unaamua tu kudisobey, kwenda kinyume na jambo fulani kwa makusudi. Kwa mfano, tunaposema mtoto ana kiburi ni kwamba umemwambia nenda, haji. Huyo mtoto ana kiburi. Sio kwamba hajasikia, amesikia. Sio kwamba haelewi kwamba anapaswa kwenda, anaelewa, lakini anaamua kutokuenda kwa kiburi tu cha kawaida. Naingia tu kiburi, siendi, siendi, basi. Yaani hiyo hali ni ya kiburi. Sasa Watu wengi unakuta wana kiburi cha namna hiyo, kwamba amefanya hivi kiburi tu, analeta tu kiburi. Spiki, sifui nguo, sikunyoshe, sikuandalie nguo. Yaani ile hali ya kiburi, ile hali ya kiburi. Sasa watu wengi huwa wanaamua tu. Kwa mfano wanaume wengi wakiwa katika hali ya kiburi, maanake sitaki kuwa biased, sitaki kusema kiburi ni cha wanawake tu. Wapo wanaume pia nao wana kiburi, na tunapofundisha haya masomo yanawahusu watu wote. Ukiona leo nimemzungumzia mwanamke, kesho atazungumziwa mwanaume tu, kwa sababu haya mambo yote kila moja, hakuna ambaye tunasema kwenye ndoa wanawake ndio wenye shida. Wala huwezi ukasema wanaume ndio wenye shida. Na wanawake wengi wanasemaga wanaume baba yao si ndio mmoja, si kitokea si nini. Hiyo hayo ni maneno ya mtaani, achana nayo. Kila mtu ana uwezo wa kuwa na shida katika ndoa. Possibility ama uwezekano wa mtu kuleta athari kwenye ndoa, aidha nzuri au mbaya, ipo kwa pande zote, ni 50-50, ni asilimia 50 kwa asilimia 50. Mwanaume anaweza akawa ni shida na mwanamke pia anaweza akawa ni shida, yategemeana. Kuna ndoa nyingine mwanaume ni shida na kuna ndoa nyingine mwanamke ni shida. Kwa hiyo inaweza ikadondokea kwa mtu awaye yote. Kwa hiyo sasa tunasema hali ya tabia mbaya ya kiburi pia inaweza ikawa kwa mwanaume ama inaweza pia ikawa kwa mwanamke. Issue ni kuamua kuikataa na kuiacha. Kwa sababu gani? Unapokuwa na kiburi usidhania kwamba unajenga. Unapokuwa na kiburi unabomoa. Unabomoa. Unapokuwa na kiburi unatengeneza mtu akudharau, mtu akuchukie. Kwa sababu wanaume wengi wanaweza wasiongee. Maanake wanawake ni watu wa kuongea. Wengi wanawake ni wachache ambao sio waongeaji, lakini wanaume wengi ni wachache wanaume ambao ni waongeaji pia. Wanawake wengi, asilimia nyingi ya wanawake ni waongeaji na asilimia nyingi ya wanaume ni watulivu, yani sio watu wa kuongea, ila ni wa vitendo sana. Wanaume wengi ni wa vitendo, lakini sio waongeaji. Sasa hiyo ni mbaya sana, kwa sababu pia kuna nafasi ya huyu mwanamke kisaikolojia, anaweza akaongea, akishaongea anaondoka moyoni. Lakini huyu mwanaume ambaye atakaa kimya ni alafu yeye ni vitendo, ni kisaikolojia na madhara, kwa sababu ana uwezo wa kuanza kuleta vituko, lakini unaona tu vipi, kuna shida yote? Hakuna shida. Hakuna shida, lakini naona tu kuna hali fulani hivi ya mambo kutoenda sawa. Lakini yote hayo yanaweza akawa na kiburi ndani, yaani mtu akaamua tu kuleta kiburi, yaani akaamua tu kufanya wewe unataka kununuliwa nguo, wewe unafanya kitu fulani, sawa, tutaona. Nikinunua mimi nguo niite kichaa, sinunui nguo mimi. Lakini hasemi, anaweza akamwambia moja kwa moja, au akaleta tu kiburi cha ndani na hasemi chochote. Aambia sawa, haina shida. Haina shida, nguo sinunui. Sina mume wangu sina, naambia sawa sawa, haina shida, na haleta sasa, nilisahau. Ni kiburi tu. Au mwanamke anaweza akaleta kiburi tu. Sasa hizi ni tabia ambazo mara nyingi sana huwa zinaharibu ndoa. Naomba nikukumbushe kitu kimoja. Wewe mwanamke ambaye unaleta kiburi, naomba nikukumbushe kitu kimoja. Na wewe mwanaume pia unayeleta kiburi, naomba nikukumbushe kitu kimoja. Ndoa nyingi watu wanaingia kwenye njia zisizo sahihi kwa sababu ya kiburi. Angalia, yule mwanamke ambaye anammendea mme wako hawezi leta kiburi kwa sababu ana uhakika kabisa kwamba yule sio mme wake. Kwa hiyo anajijua yeye anaiba, na anajijua hana uhakika wa kuendelea kukaa na yule mtu. Kwa hiyo atafanya mema yote kwa sababu ana uhakika yule mtu sio wake. Kwa hiyo anajua ya kwamba mema ndio chanzo cha kumleta yule mwanamke, yule mwanaume jirani na yeye. Kwa hiyo unaweza ukawa unalalamika, unasema mume wangu mimi amenifanyia hivi, mke wangu mimi amenidanganya, kumbuka yule kahaba anajua kabisa ya kwamba hapa niko na mke na mume wa mtu. Kwa hiyo atahakikisha anakuwa mwema, atahakikisha anajali, atahakikisha anafanya yote ili kuweza kumuwini mume wako. Sasa kama kule nyumbani wewe una kiburi, uwe una uhakika ya kwamba unaruhusu nafasi ya kumwachia mume wako awe na risk, awe kwenye risk, awe kwenye hatia, risk, awe kwenye hali isiyo na salama, ya kitu kama hicho, kwenye hali isiyo na usalama, kwamba anakuwa ana opportunity, nafasi ya yeye kubanwa na makahaba ni rahisi sana kwa sababu kuna tabia fulani zinaendelea huko. Na ninasema hivyo kwa kusudi kabisa, na naomba kila mtu aelewe na uamue kubadilika leo. Kama una tabia wewe mwanamke, una tabia ya kiburi, badilika leo. Ya kwamba kiburi chako kinamfanya mwanamume anakamatwa na makahaba huko nje. Ninaongea kwa kusikitika sana, kwa sababu makahaba wengi waliohojiwa, kuna kipindi hapo zamani waliohojiwa makahaba wakasema sisi wateja wetu ni waume za watu. Kwa nini ni waume za watu? Kwa sababu mume wa mtu hawezi, kuna waume wengine wana maadili, wanasema yani kuliko nianzishe mahusiano mengine hapana, lakini kuna mambo fulani nyumbani hayajakaa sawa, nifanyeje? Wacha niende nikatembee na kahaba. Kwa ili kahaba, kwa sababu tukisha kaa naye siku moja hatujuani tena, haja zangu zimeisha na yeye amechukua haja ya fedha yake ameondoka, akirudi nyumbani basi bora familia iendelee. Sasa namna hiyo unaiua familia, kwa sababu kiburi chako ndio kinachomfanya mwanaume akose ile hali ya kuwa na wewe. Naongelea kwa sehemu, achana na wale wanaume ambao ndio tabia zao. Ninaongelea kwa sehemu, kwa sababu wanaume wengi ambao walikuwa wanaume wengi ambao ni wabaya leo walikuwa wema siku fulani. Kwa hiyo kuna mazingira, kuna nafasi, kuna possibility ya mtu kuharibiwa kutokana na tabia za kuwa na mwenzi anayenunanuna. Kwa hiyo acha kabisa hiyo tabia ya kununanuna. Amua kuanzia leo kuwa mtu wa tofauti. Amua kuanzia leo to be the best wife, kuwa mwanamke mzuri ambaye hutakuwa na kununanuna. Kumbuka, unavyonuna unapunguza kasoro, unaleta kasoro kwenye hiyo ndoa yako. Lakini pia hata mwanaume unayenunanuna pia unaweza ukashangaa kwa nini mwanamke anachepuka, anaenda kwa mtu, anatembea na mwanaume wa ajabu ajabu, unajiuliza hivi kwa nini mwanamke wangu sio mwaminifu? Lakini kumbe na wewe ni mtu wa kiburi. Unaleta kiburi kwa mume wako, unaleta kwa mke wako, unaleta kiburi, unakuwa ni mtu wa kiburi kiburi tu. Yaani mwanamke anaomba hiki unasema mwanamke anaomba hiki, mwanamke anataka hiki. Sasa vile vitu mwanamke vinamuuma, na muda mwingine anasema huyu mwanamume wangu ana kiburi huyo, ana kiburi huyo, alafu linatokeza li jamaa linaanza kumpeti vipi, anaanza kumtengeneza kwenye mazingira fulani, anaanza kumwambia thamani yake, ambaye unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, hapa duniani hakuna mwanamke kama wewe. Anaanza kuteremka mistari yake pale. Wewe ukirudi jioni umenuna, wewe umerudi na kiburi, umerudi ndita zimejikunja. Masaa matatu yaliyopita amepita mwanaume hapo kaongea maneno yote mazuri hapa duniani. Sasa unajikuta huyu mwanamke anashawishika kwenda kutapeliwa na kuharibu ndoa yake, ni kwa sababu ya tabia hizi hizi za kununa, kiburi. Unaona humo ndani wakati naongea nimechanganya kununa, kiburi, ugomvi. Hii ni tabia ambazo kwa ujumla wake ndio zinaleta athari kwenye ndoa. Na unakuta watu wengi sana wanaingia tamaa na wafanyakazi wenzao kwa ajili ya mambo haya haya. Unakuta tu mwanaume ameleta kiburi kwa mwanamke. Mwanamke asubuhi ameamka yuko ovyo, anafika kazini anakutana na mfanyakazi mwenzie wa kiume, anamuuliza vipi, mbona leo sioni huko vizuri? Anasema hamna, hamna chochote, hamna chochote, hamna kweli. Anakaa kama saa tatu tatu, anambia mbona leo nakuona kama hao. Anaonyesha hali ya kujali. Kipindi wameleta kiburi, jamaa anaonyesha hali ya kujali, hamna lolote, hamna lolote, kweli hamna lolote. Okay, basi sawa. Mida ya saa 6 sasa naona leo kama umenuna, can we go, yani tunaweza tukaenda lunch pamoja. Hivyo hivyo anakuta taratibu, baada anakuambia kwani hebu niambie ni shida ni nini? Ambapo unajua mimi mume wangu ni, anaanza kufunguka kwa yule mtu. Tayari unaruhusu gap ya wewe kuanza kupoteza haki yako. Kwa hiyo unakuta jamaa anaambia okay sorry hivi na hivi, anaanza peti peti pale, anamwambia maneno mazuri, anamwambia never mind, unajua hivi na hivi, okay basi okay, anamuongelesha the whole day, siku nzima anampa maneno mazuri hadi ile anaondoka jioni, anaambia okay bye, anaenda anafungulia mlango, it's okay, anamfungia mlango, anaondoka. Yule anaanza sasa kutafakari yale mambo, anaanza kuyatafakari, alafu anarudi nyumbani, anakutana na kiburi alichokiacha jana jioni, anakutana nacho, umekaa pale, rudi na kiburi, yani ile kiburi kweli kweli unakionyesha. Sasa na ametoka kupetiwa huko, Anasema it's okay. Anaanza kubadilika taratibu. Unaanza kuona mwanamke anaanza kubadilika. Halafu baadaye unaanza kusema mke wangu ameanza kubadilika. Sio kwamba amebadilika kihasara. Kuna aina ya maisha ukiyaishi lazima yambadilishe mwenza wako. Kiburi, achana na kiburi, hakikusaidii. Mungu akubariki sana. Tutaendelea kesho na sehemu nyingine kama hii, na tutakuwa na nafasi nyingine tena kujadili kona nyingine tena. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema kabisa. Baba, katika jina la Yesu ninaibariki ndoa hii na mahusiano haya kuanzia sasa. Naenda kinyume na roho ya kiburi ndani ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Ninang'oa kile kiburi katika jina la Yesu. Mapandikizi ya nguvu za giza yaliyoleta kiburi ninayang'oa kwa jina la Yesu. Roho za kiburi, roho za kununa, roho za kuinua ugomvi kwa jina la Yesu ninazing'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa rehema na neema. Sifa na heshima ni zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na uwe na siku na usiku mwema. Amen.